Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani. Siri mfano wa jipu hujitunga na kutumbuka. Siri haidumu maisha, baada ya muda tu hufichuka. Siri yo.
Vitako vyao wenzake huyu hisani hawataki sasa.
Damu ni ngumu sana kupata, hakuna kitu kingine zaidi ya damu.
Hivi wewe Ndindindi, mambo ya hii familia anakuhusu nini wewe Ndindindi jamani? Anakuhusu nini Ndindindi?
Kupigana.
Nendeni, ondokeni.
Mama tena umenileta tena mama tena vipi tena mbona unanifukuza mama?
Nasema ondokeni.
Diana.
Natamani ingekuwa hivyo ambavyo wewe unafikiria. Natamani ingekuwa kwamba kuna kweli kuna mwanaume labda ambaye ananitoka. Alex, huo ndio ukweli wa maisha yangu.
Diana, sikiliza. Cool down. Cool down, Diana. Unajua Diana, matatizo tumeumbiwa binadamu. Na haya mambo yapo tu. Relax. Sawa. Diana, ili tatizo Mungu ana sababu zake mpaka limeweza kufika kwako leo. Sawa. Na isitoshe mimi nawe tayari tuko kwenye mahusiano. Diana, usijali. Matatizo ameumbiwa binadamu, unajua. Mimi niko tayari kuwa na wewe kwa hali yoyote ile. Kuna watu wengi tu ambao wanaishi katika situation kama ya kwako. Kuna watu wengi bado wanaendeleza mahusiano yao ingali bado wako pamoja. Diana, wewe usijali kuwa na situation kwamba una kizazi sijui umeathirika. Mimi niko radhi, niko tayari tuwe pamoja Diana.
Alex, unasema kweli?
Nakupenda sana Diana, sana. Thamani yako naijua mimi, ukubwa wa upendo wako naujua mimi. Cheka basi kidogo. Umefurahi?
Sijategemea.
Hapana, usiseme hujategemea. Ni wanaume wachache ambao wanaweza kusimama na kuamua kama uamuzi ambao mimi nimeuchukua, na hiyo yote inatokana na upendo wa ukweli. I do love you so much. Wow. Furaha yako ndo furaha yangu, upendo wangu ndo upendo wako. Takuwa na wewe daima na milele. Give me your hands. Wow. And I love you. Wow. Sasa hivi umefurahi mwenyewe hapo, au sio? Eh?
Hamna ambulance yoyote ambayo ni dhamana.
Pressure ilikuwa iko juu. Hayo mambo anaweza yule nani UDY sijui babi yule jamaa mmoja hivi. Be free, okay? Yeah, okay, sasa kuna baadhi ya programs ambazo inatakiwa niendelee nazo, sawa?
Nadhani baadaye nitakuletea baadhi ya mahitaji kama ulioniandikia yale, nitakuletea alafu tutaona jinsi gani mambo mengine yataendelea. Sawa mpenzi wangu?
Ngoja basi nikakuletea hata juisi.
Au sio? Okay. Hivi inawezekana kweli? Naota au? Kuna vitu unaweza ukajiuliza ukakosa majibu hapo hapo. Let me think small. Acha nifikirie kwanza itakavyokuwa.
Sukari. Nikusaidie nini? Ndo saizi. Nikusaidie nini? Au kuna kitu gani ambacho umesahau hapa nyumbani kwetu nikupe kitu chako ambacho umesahau?
Diana, mbona unakuwa hivyo? Diana, unanihukumu kwa makosa ya mtu mwingine? Diana, nakuoa mimi au anakuoa mama yangu? Eh? Unataka uje kuharibu kitu ambacho tumeanza muda mrefu? Diana, mimi nakupenda mama. Nakupenda, ndio maana kila siku nakuja hapa. Nakupenda, ndio maana sijakata tamaa juu yako. Diana, nadhani ingekuwa ni mtu mwingine ambaye hahitaji kuwa na wewe, singechukulia hii kama opportunity. Lakini nakutafuta, nahangaika, bado umenitupia pete, lakini bado nakufuata. Na nakuomba msamaha kwa makosa ya mama yangu, hata sio makosa yangu. Huu utakuwa ni mtu wa ajabu sana kama ukishindwa kunielewa kwenye kipengele hicho.
Ethan, umetoka kuzungumza hapo, umetoka kumzungumzia mama yako, si ndio? Hata huu ulimwengu ugeuke kichwa chini miguu juu, atabaki kwa mama yako. Sasa naenda kuishi maisha gani ikiwa nimeanza kuona tangia awali kwamba mama yako hanipendi? We mwenyewe umeona jinsi mama yako anavyonitreat hata mbele yako we mwenyewe. Mimi naenda kuishi maisha gani? Nimemkosea nini Mungu mimi mpaka nikajipe kuishi maisha ambayo maisha ya mawazo, maisha ya mastress? Kwa nini? Na kati ni nyumbani kwetu nakula vizuri, nalala vizuri, naishi kwa amani, nafanya mambo yangu vizuri. Kwa nini nikajipe maisha ya stress?
Diana, pale ni kwangu. Unanisikia? Pale sio nyumbani kwa mama yangu, na ninayekuoa ni mimi, sio mama yangu. Mama haishi pale. Mama yuko pale kwa muda kwa sababu ya maradhi yake.
Ethan, hata kama bado yule ataendelea kuwa mama yako, na siku zote lazima utaendelea kumheshimu na kumsikiliza kile anachokizungumza. Mimi nimekubali yaishe, na sio kwamba nimekubali kwa sababu napenda, lakini ni bora yaishe ili mimi niishi kwa amani. Kwa hiyo nakuomba, kama mimi nilivyoweza kuendelea na maisha yangu, naomba na wewe uendelee na maisha yako.
Diana, Diana.
Mbona ni kitu simple tu.
Diana, lazima ujifunze kitu. Kwenye maisha siku zote lazima kuna changamoto. Unataka kuniambia kila unapokutana na changamoto utaacha jambo unaloliendea na kugeuka nyuma?
Inamaanisha basi unipendi. Kama haupo tayari kunipigania, kama haupo tayari kupitia yote haya, inamaanisha basi unipendi kiasi hicho. Wewe unataka kukua na mimi wakati wa raha tu. Hii lazima uichukulie kama changamoto. Diana, mimi na wewe imeandikwa lazima tuwe wawili. Mbona hujaliona hilo mpaka leo mama?
Hivi nitakuwa mjinga kiasi gani na uona moto ule pale na njia nyingine naiona hata kama ni nyembamba kiasi gani, nikaiacha ile njia nikaenda kuuvaga moto. Kaa ukilijua kwamba na ukubali, yani huu ndio ukweli uliopo kwamba hata iweje mama yako hatakuja kunikubali mimi kama mchumba wako au kama mke wako katika maisha yake yote. Kwa hiyo kwa nini mimi nimfanye asiishi kwa amani au kwa nini yeye anifanye mimi nisiishi kwa amani? Mimi nimekubali aishe, akutafutie mke ambaye anamuona yeye ni sahihi, ambaye anamuona bora kwake, akupe mtoto wake uoe. Mimi nimekubali kwa sababu nataka kuishi maisha ya amani. Nimeshachoka maisha ya masimango kila siku. Kila siku mimi mwathirika, kila siku mimi sina kizazi. Kwani mimi wa kwanza duniani kuwa na vitu kama hivyo? Basi aniache na vitu vyangu. Nyie endeleeni na familia yenu, ila mimi niache.
Diana, usiwe mgumu kiasi hicho mama. Diana, kumbuka tulipotoka Diana. Diana, kumbuka tuliyopitia Diana. Mimi nahisi sasa hivi una hasira ndio maana unazungumza hivyo. Naomba ulichukue hili swala ukae nalo chini, utafakari na kuomba. Out of the respect that you have for me, naomba uchukue hili swala ukae nalo chini. Jipe muda, hasira ziishe, utafakari. Diana, kumbuka tulipotoka. Hautakaa upate mtu anayekupenda kama mimi tena kwa dhati. Diana, hamna mwanaume duniani ambaye anaweza akakupenda na maradhi ulionayo na hali ulionayo. Diana, liangalie hilo. Nobody wants to be alone in this world. Hakuna. Diana, kaa nalo hilo na utanikumbuka. Haki ya Mungu nakwambia utanikumbuka. Na inawezekana ukanitafuta.
Sina makosa, unanionea. Sina makosa, unanionea. Sina makosa.
Diana ni mwathirika. Diana ana kizazi. Alex anampenda. I really do love her. And nashindwa kuelezea upendo wangu kwa haraka haraka. Lakini
Alex. Alex.
yeah. Hey, Dad. Yes. Good evening.
Good evening. What is wrong with you, my son?
I'm okay. It's all about you, Dad.
No, don't think about me.
Dad, unaniweka katika hali ya mawazo sana.
I'm okay. Lakini wewe hauko katika hali yako ya kawaida.
I'm okay, Dad. Najua you're a son, innocent man. Kwa nikifanya hivi hata darasani, nikifaulu maarifa, mathematics na mambo mengine mengi, na mwalimu alikuwa akiniwekea excellent, so sijali kuhusu mimi. I'm good, Dad. I'm going to sleep. Good night.
Alex. Alex.
Yes, Dad.
Just come. Have a seat. Just talk. Mimi ni baba yako. Nakupenda sana.
Yeah.
Na niko kwa ajili yako. Ninavyokujua mimi, hii hali yako si ya kawaida. Naomba niambie tatizo nini? Nikusaidie. Alex.
Yes, Dad.
My son. Just talk to me.
Baba, na tatizo kubwa sana. Nimepata opportunity ya kupata mwanamke ambaye nampenda sana kwenye maisha yangu. Sana. Sana kupitiliza. Na hali ya kwamba nikielezea upendo wangu kwake, sidhani kama nitamaliza sasa hivi. Lakini angalia vice versa. Yeye ananipenda pia. The big problem, ana HIV positive na pia hana kizazi. Dad, nachanganyikiwa.
Alex, sikiliza mtoto wangu. Nakupenda. Umefahamu? Na katika dunia kuna mambo mengi sana. Unafahamu? Na hiyo inaweza ikawa ni moja katika majaribu ambayo umepewa. Lakini sio mwisho wa maisha. Na maisha kuwa na furaha inapaswa umpate mtu ambaye unampenda na kuweza kuwa naye. Unafahamu? Sasa basi, wakati mwingine unatakiwa mtu ufikie maamuzi magumu. Unanielewa?
Nampenda sana.
Okay. Don't cry, my son. Better go to sleep this time, okay?
You know what, Dad?
Yes.
I love you so much.
I love you too.
Deep of my heart. Thank you.
Okay.
Recho.
Niambie.
Kuna kitu nataka tuzungumze shoga yangu. Kwa sababu nimeona nisichukue maamuzi peke yangu wakati naishi na wewe mwanangu, si ndio?
Kweli.
Najua huwezi kunizuia lakini heshima tu. Nilichokifanya labda. Nimemwambia yule mkongomani ahamie hapa.
He? Mama. Aje kuhamia hapa?
Kwa sababu ana siku nyingi za kuishi hapa Tanzania.
Haya, sana mkasa.
Yule ana pesa. Sasa ili tuzipate vizuri mwanangu bora aje kae hapa.
Si unajua mjini hapa usije akadakwa ili watu wakaanza kusosomora.
Mama usije kuta kuja kujijazia nzi hapa.
Wewe niamini mimi.
Mimi kusikiliza.
Ina maana uniamini au?
Ah, mamangu mimi nakuamini.
Wewe akishaingia humu kashala hela mimi ndo mwikaji. Ananisumbua nini?
Kashala hela. Asije watoto hapa anze kutuletea mabinti hapa, kuja mabinti wengine hapa mama. Maana vijana wana tamaa.
Aingize humu? Wewe binti amuingize humu?
Sijui.
Nimekuja kutafuta ndugu zangu.
Mama usije kuta kuja kujijazia nzi hapa.
Akishaingia humu kashala hela mimi ndo mwikaji. Ananisumbua nini?
Unafanya kuna mtu kashaingia kwenye 12 zetu.
Alex, kosa langu kukwambia kwamba mimi ni mwathirika.
Una kizazi.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.